Shetani. Ukisikia chuma chuma, maanake ni roho ya kijoka. Leo tunapiga kanisa libaki kama kanisa, lakini nguvu ya chuma nayo iondoke. Kanisa libaki kama kanisa, ushetani nao ubaki kama ushetani. Shetani arudi ushetanini na majini yarudi jinini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wachawi warudi uchawini na kanisa waende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wasipogundua, wasipoelewa, lazima tuwashughulikie. Nguvu ya chuma lazima ipige kila jambo. Walokole waende mbinguni, wanatakiwa kusimama. Shughulika na swala la nguvu ya chuma. Nguvu ya chuma, anza kushambulia. Naeleza simama, hawezi kusimama. Washamba walokole hawezi kuelewa. Naeleza wakati huu ni connect, anza kushambulia nguvu ya chuma. Angalia kitu nini kinakutesa, magonjwa yanakutesa, uchawi gani unakutesa, shida gani unakutesa, umekaa umeduaa, imekula kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi ninapiga nguvu ya chuma ya roho ya misukule. Umepigwa misukule, hiyo ni nguvu ya chuma, huwezi kuchangamka na roho ya misukule kwa jina la Yesu Kristo. Inavunjwa vunjwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayo mapafu ya dhahabu, nina uwezo wa kuomba bila kuchoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, ninayo madhabahu ya dhahabu, inaweza kuendelea nikapiga maombi marapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ardhi hii kwa jina la Yesu Kristo ninaitamkia kwa jina la Yesu, hii ardhi ya marapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayakamata mavumbi hawa wachawi wote wanayetesa kanisa hili, wachawi waliokutesa miaka yote, ili mradi ardhi hii nimeikamata huko mahali hapa. Ninatamka neno la kinabii kwa jina la Yesu Kristo, nitakapopuliza haya mavumbi, nawapuliza wachawi wote, napuliza uganga wote, napuliza uharibifu wote, napuliza magonjwa yako yote, napuliza mateso yako yote, napuliza kila mizimu ndani yako, napuliza kila tabu yako, tabu yako iondoke, tabu yako ing'olewe, tabu yako iharibiwe, tabu yako isionekane, tabu yako iondoke kwa jina la Yesu Kristo hai. Hii ni majira, ingia ndani ya msimu huu. Hiki ni kipindi, jiconnect ndani ya msimu huu katika jina la Yesu aliye hai. Hao wote lazima wafanyweje? Wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Napiga wasoma nyota wote, napiga wapiga matunguli wote, napiga wote wanaoharibu kanisa, napiga wote na waharibu katika jina la Yesu Kristo hai. Ninashambulia wote katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu, ninatuma moto, ninaachilia moto kwenye viungu vyao katika jina la Yesu Kristo ni hai. Baba, katika jina la Yesu najitambulisha, jina langu ninaitwa Musa Msomi, nimezaliwa familia ya kichifu, familia ya kiganga na kichawi na wachawi. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ardhi hii hapa kuanzia leo, ninaizindua na kuifungua malango ya ardhi hii kwa jina la Yesu. Lango la Dodoma natangaza damu ya Yesu. Lango la Dodoma natangaza damu ya Yesu. Lango la Dodoma kwa jina la Yesu. Mizimu achia katika jina la Yesu. Mizimu achia unayotesa ya watu. Oh, anga la umasikini inayotawala Dodoma, anga la ufukara inayotawala Dodoma katika jina la Yesu Kristo. Omba mtakatifu, omba. Kama huwezi kuomba, shauri lako. Oh, ni msimu wa janja, unajiconnect na msimu huu, unachopita ukipita hautarudia tena. Hii ndio njia pekee, hii ndio nafasi pekee iliyobaki pekee. Lango lako, lango lako, lango lako, shughulikia lango lako, lango lako. Mfumo wa kivita ambao unaachiliwa ndani ya maisha yako, mfumo wa kiroho uliobadilisha mfumo wa maisha yako ya kiroho na kuuharibu. Hebu wewe nao, hangaika nao, eleza Bwana, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kupitia udongo kwa jina la Yesu Kristo. Nikinyanyua taifa zima la Tanzania, ninainua kwa jina la Yesu, ninainua taifa lote la Tanzania. Waombaji mnaweza kuomba omba, wahubiri mnaweza kuhubiri hubirini, waimbaji mnaweza kuimba imbeni, manabii mnaweza kutabiri tabiri kwa jina la Yesu, waonaji mnaweza kuona ona katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya kuona, malango ya macho ya kiroho, kila mmoja akafunguliwa akaone, malango ya macho ya roho, kila mmoja akaangalie kinabii. Navaa katika ulimwengu wa roho viatu vya Elia na lile joho la Elisha ambalo ulichukua kwa Elia, ninalivaa kwa jina la Yesu Kristo. Kila shida yako ninapiga kwa lile joho katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Shida zote zikuachie. Haya malango ya hapa kijiji hiki, milango yote ni malango ya kuzimu, yote ninayakamata, ninayalipua kwa jina la Yesu, ninayakusanya kwa jina la Yesu, ninakusanya wachawi wanawake, wachawi wanaume, wachawi vijana, wachawi mabinti kwa jina la Yesu Kristo, wachawi matajiri, wachawi waliosoma na wachawi ambao hawajasoma katika jina la Yesu ninawazunguka.
Wote kwa jina la Yesu. Kama amepanda gari kizunguzungu kiwapate, kama amepanda bodaboda kizunguzungu kiwapate, kama wako nyumbani kizunguzungu kiwapate, katika jina la Yesu. Ninawatikisa wale wanaoroga mkutano, wanaoroga maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawapiga, ninawapiga, lango lao ninalifunga, lango lao nalifunga, lango lao nalifunga, lango lao nalifunga, lango lao nalifunga, lango lao nalifunga. Jiwe la Daudi, jiwe la Daudi, beba jiwe la Daudi tuwakongote, beba jiwe la Daudi tuwakongote, beba jiwe la Daudi tuwakongote. Kama huwezi, Mungu anakushangaa, mbingu zinakushangaa. Mahali hapo malaika wamejaa tele, wanafanya kazi na mimi, ndio maana sijachoka tukiniponza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Wewe endelea kuomba hiyo kidini, endelea kuomba kidhehebu, kwa heshima ya dhehebu lako na kanisa lako, utapambana na hali yako. Hapa nabeba jiwe la Daudi, tunaenda kulirusha jiwe la Daudi kwa jina la Yesu Kristo, liwagonge, liwapige wanaharibu kazi ya Mungu mahali hapa. Leo ndio mwisho wao, leo ndio mwisho wao. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe. Moja, mbili, nikifikisha tano, halafu napiga kelele, unasema wapigwe, unawatandika wote kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kuzungusha kwa jina la Yesu, moto unaenda kuwaka, wazungusha wapate kiberiberi na kizunguzungu kwa jina la Yesu. Wamekuzungusha wenzako, ndio maana hufanikiwi. Wewe unaona kama kawaida, wenzako wamekuzungusha, hawalali, kila siku wanakesha kwa jina la Yesu Kristo. Mikesha yao sasa ninawatembelea kule, ninawafikia kule, ninawafikia kule, natembea kinabii mpaka kwenye mikesha yao na vikao vyao wanakokaa katika jina la Yesu. Ninahesabu moja, kwa jina la Yesu mbili, kwa jina la Yesu tatu, kwa jina la Yesu nne, kwa jina la Yesu tano. Wapigwe, wapigwe. Endelea kupiga sasa, acha ushamba, endelea kupiga sasa, endelea kupiga, acha ushabiki. Unaomba unacheka, huo ni ushabiki, huo ni ushabiki. Walio rohoni utawaona, wanaigiza utawaona, waigizaji utawaona, na walio rohoni utawaona, waliopanga kule utawaona, wanaojiunga pamoja, wanaojiunga kwa kuchekesha wanaonekana. Nenda piga, nenda piga, usiache, piga usiache, piga usiache, piga usiache. Mahali hapa ninaweka X katika ulimwengu wa roho, naweka X kwa wachawi na washirikina na waganga kienyeji. X kama mtu anavyokufa katika picha yake lazima waweke X. Naweka X, hawataonekana milele. Nyanyua mikono yako kanisa, kulinua kanisa la Bwana. Wewe uliyekaa ni mgonjwa, kama ni mgonjwa basi wewe endelea kukaa, lakini kama ni mzima pita hapa mbele. Hivi Dodoma mnaongea Kiswahili cha aina gani? Wewe kinaongea Kiarusha, wanaongea Kimasai. Eleza pita mbele, mnanikodolea macho, mnanishangaa tu. Kiswahili kinafuata wilaya na mikoa yake kumbe.